Tunaelewana jameni? Na wawache kiburi mingi, na wawache madharau, na wawache matusi. Hii State House ni ya Wakenya wote, ni ya wale wengi na pia ni ya wale wachache. Unajua watu wengi wamesumbuka sana na vile nimealika watu wakuje State House. Mwingine alikuja hapa akasema, wewe rais umeshukisha, hii State House imekuja chini sana. Watu wale rejareja wanakuja hapa. Hapa inatakana marais, balozi, sijui na nani, wadosi, wale watu wana pesa. Lakini nimewaeleza sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Ama namna gani jameni? Si ndio? Yes. Na watakuja kuzoea. Wacha wapige kelele kidogo kwa sababu hawajazoea. Watazoea kwamba hii State House ni ya Wakenya wote. Wale wako na nini watafika, wale hawana watafika, kwa sababu hii ni nyumba ya taifa letu la Kenya, na kila Mkenya akipata nafasi atembee hapa, asiulizwe maswali na mtu yeyote. Na kwanza wewe ambaye unauliza maneno ya State House, mimi ndio rais, ndio mwenye kutoa amri ya nani anakuja hapa, nani sikuja hapa. Wewe unaongea pale kama nani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hata mpaka unaulizana mambo ya chakula. Sasa wewe, chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako, mwenye kualikana si wewe, mahali watu wameketi si kwako. Wewe unauliza State House nini? Mimi ndio kusema hapa ama namna gani? Si ndio? Kwa hivyo nyinyi karibuni sana State House. Karibuni kabisa. Na wakiendelea endelea nitawakaribisha tena. Alafu nione ile watafanya. Ama namna gani? Yes. Na mambo ya chakula, hata hamkupata chakula ya kutosha. Ningechinja. Sasa mtu mwenyewe ako na tumbo kubwa, alafu unauliza mambo ya chakula. Ati sijui nani amepeleka tumbo. Kama ilikuwa ni mtu ya kubebana matumbo, si ni wale wako tumbo kubwa ndio wangekuwa wanaulizwa. So nyinyi, hata mimi nikitembea natembeanga na tumbo yangu. Ala, ama nikipata chai na kunywa, nikipata ndoma namna hiyo, tukiendelea. So hiyo ni maneno ya kuulizana mambo ya tumbo, ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi karibuni hapa. Karibuni sana. Na hata sio chakula peke yake, hata nitawapanga.